Wanachama wanauliza thank you zinaendelea au ndo zimeshamalizika? Na hawa majembe ambao kila siku mmekuwa mkisema tunaongeza, lini tunaanza kuyaona? Jibu swali hili ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki ambao mmetusikia mubashara sasa hivi, thank you bado zinaendelea. Thank you bado zinaendelea. Wako wachezaji baadhi na wako watendaji kwenye idara tofauti tofauti. Klabu Young Africans itakwenda kutangaza kuagana nao ndani ya wiki hii. Ndio maana nimeambiwa hii ni wiki ya moto kwelikweli. Kwa wako wachezaji, wako watendaji ambao ndani ya wiki hii watapewa thank you na klabu Young Africans na kuwafungulia fursa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hawa wanaosajiliwa sasa na wao wanakuja lini? Usajili unaenda, status ya usajili ikoje mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kwa kuhakikishia kwa 100% usajili wa Young Africans umeshafungwa. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umeshawapa mikataba yao na wamesha saini. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu. Tunawatambulisha lini hawa wachezaji? Tunasubiri zoezi la utambulisho wa jezi limalizike. Kama itakuwa katikati ya wiki, maana yake wiki hii pia haitafika mwisho, tutaanza kushusha vyuma mmoja badala ya mwingine. Ni vyuma kweli kweli, ndugu yangu. Nimewaambia kuhusu jezi namba 6 na nyie wote mmekubaliana na mimi kwamba mmeshindwa kumjua huyu mchezaji atakayevaa jezi namba 6 Young Africans msimu ujao. Lakini niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni mmoja katika wengi ambao wameongezwa kwenye klabu yetu na mabalaa yao ni mabalaa mazito kwelikweli. Tumefanya usajili wa kishindo, usajili ambao tumezingatia sana ripoti ya benchi la ufundi kwenye kuongeza thamani na quality ya kikosi chetu. Mmesikia stori za jezi namba 6, wote mmeamini tumesajili mmoja tu. Sio mmoja. Wako watu tumeongeza kwelikweli. Tumeongeza wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, lakini pia tumeongeza wachezaji wa kimataifa kutoka nje. Hawa nao wote usajili wao umeshafungwa. Sasa hivi ukisikia mtu anaandika tetesi kwamba Yanga inamfukuzia nani, ni muongo. Tulikuwa tunawafukuzia, tumeshawakamata na wameshakula mikataba yetu. Hatumfukuzii mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tetesi za Yanga inamfukuzia nani zipuuzieni. Tayari usajili wetu umefungwa, wachezaji wetu wote wapo tayari, na kinachosubiriwa sasa hivi ni wataalamu kutoka kwenye idara ya habari ya Young Africans, kina Amani Kimweri, kina Tonias Jakanyanga, Frank Pelumbe, Halfan, kina Priva Lwatan kuja na mpango mzuri sasa wa kuweza kuwatambulisha hawa wachezaji wetu. Na nyie mnafahamu sisi huwa hatuna kazi ndogo, hata kutambulisha pia ni kazi kubwa kwetu, na ndio maana tunaifanya kwa viwango vikubwa. Tuna set standard ambayo watu wengine wote watajifunza kupitia Young Africans. Mchezaji haumtambulishi tu, Mchezaji hujampata bure, umetumia fedha kumpata. Kwa hiyo lazima pia namna unavyomuannounce mchezaji utengeneze value ambayo klabu itapata kwenye utambulisho wake. Na msimu huu niliwaahidi tunakuja kitofauti kidogo kwenye kutambulisha wachezaji. Sio kila siku mnasikia tu story huko fulani katambulishwa, klabu imeingiza hela hii, huku hamjawahi kusikia. Mwaka huu mtasikia kwa Young Africans. Sajili tulizofanya na tutapokuwa tunawatambulisha mtakuwa mnaona kabisa kwenye utambulisho huu Yanga hapa wamepata hela hapa. Haitakuwa tena vile ambavyo mmezoea. Tumekaa, tumefikiria na tumekuja na mpango mzuri kabisa wa kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, mambo mazuri yako tayari na ni wiki hii inshallah tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu mmoja badala ya mwingine kuanzia wiki hii, mmoja badala ya mwingine. Nani walimba tunaangusha moja moja? Nani twanga wale? Tutaangusha moja moja kuanzia wiki hii. Na ni watu wakishatambulishwa pap nyie mtasema. Lakini tulikubaliana jezi namba 6 anakuwa Wa mwisho, na atakuwa wa mwisho kweli.